Leo hii akizuru kaunti za Nyandarua na Baringo, amedokeza kuwa tayari amezungumza na wasimamizi wa kampuni ya TikTok kuhusiana na suala la kudhibiti aina za kanda zinazosambazwa kupitia jukwaa hilo. Amesema haya kwenye hafla ya kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ya maili 10 kuelekea Shamata, barabara ambayo imetajwa kuvutia wawekezaji zaidi kauntini humo.
Rais William Ruto leo hii amesafiri hadi kaunti za Baringo na Nyandarua ambako amezindua kirasmi ujenzi wa barabara ya maili 10 Subuku Sipala Warukira kuelekea Shamata katika eneo bunge la Ndaragwa. Rais William Ruto akizungumza na wenyeji wa maeneo haya alizamia swala la kupigwa marufuku kwa mtandao wa kijamii wa TikTok, akieleza kuwa wamezungumza na kutuma waraka kwa wasimamizi wa kampuni hiyo kudhibiti usambazaji wa video zinazokiuka itikadi na mienendo ya jamii za Wakenya.
Tumekubaliana na wao ya kwamba kati ya serikali ya Kenya na kampuni hiyo tutaweka content moderation agenda ambayo itatusaidia kumoderate content, na pia tumekubaliana mambo ya monetization, ndio ile internet iweke pesa kwa mfuko ya hawa vijana. Tunaelewana?
Aidha, ameeleza kuwa ujenzi wa barabara hiyo ya lami yenye urefu wa kilomita 50 utawafaa wenyeji kwa njia mbalimbali, ikiwemo kuwavutia wawekezaji na wafanyabiashara kutoka kaunti jirani, hususan uuzaji wa bidhaa za kilimo, na ujenzi huu utawagharimu kima cha shilingi bilioni 1.6.
Hii barabara yenu kutoka maili 10 hapo kuja Subuku kuja hapa Shamata kwenda mpaka Kariamu, hii barabara tutatengeneza, na mimi nataka niwahakikishie mwaka moja na nusu itakamilika. Mimi nitakuja hapa kufungua. Neguo, tunaelewana? Na hawa waheshimiwa wameniambia ikifika pale kaka ipelekwe kwa hospitali. So Katondo, mahali inaitwa Katondo, mahali fulani hapo. So na nimekubali, wacha iende kwa hospitali.
Aidha, Rais William Ruto ameahidi kuwatafutia vijana nafasi za ajira, akiwahimiza kutochagua jembe kwa sasa. Ruto amesema kuwa serikali yake kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo watajenga vituo ambavyo vitakuwa na intaneti ya bure, hatua anayosema itawasaidia vijana kupata ajira za mitandaoni.
Kila ward tunaweka ICT hub, mahali tunahitaji vijana 100, 500 watakaojifunza kutumia teknolojia na mtandao wa internet kufanya digital jobs.
Rais aliandamana na viongozi kutoka ngazi tofauti wakiwa ni pamoja na gavana wa kaunti hii Kiarie Badilisha aliyepongeza ufadhili wa kujenga barabara hiyo akisema kuwa italainisha uchukuzi wa kaunti ya Nyandarua.
Sasa umeunganisha Shamata na Ol Kalou headquarter yao. Kwa hivyo mambo yao itakuwa ni nywee.
Naye Seneta John Methu Muhia akizungumza kwenye msafara huu ameomba kazi za mradi huo zipatiwe vijana wa kaunti hiyo.
Huyo Mchina kazi yote inatakikana kufanywa na wananchi, ifanywe na wananchi wa hapa kwetu Ndaragwa, ili hiyo kazi umesema vijana wapate, waanzie kazi kupata hapa. Ukifanya hivyo, Your Excellency, watu ya Ndaragwa na watu ya Nyandarua tutakuwa tunakuombea asubuhi saa 7 na jioni.
Hatimaye Rais William Ruto alifululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Baringo kuwakabidhi wenyeji wa Kabartonjo hatimiliki zao za mashamba. Ruga Ival, Look Up TV.
Na ni afueni kwa wakazi wa kaunti.